Kwa hiyo mimi nipo hapa kutoa taarifa rasmi kwa kile kilichotokea siku ya tarehe 24. Lakini kabla sijaenda kwenye kile kilichotokea, ningependa kuomba radhi, lakini pia wadau wa mchezo wa ngumi ambao walijitokeza kwa wingi sana kuja kutazama historia ikiandikwa kwa mara ya kwanza. Lakini pia tuna wadau wetu sisi, wape pole pia Mafia Boxing Promotion ambao ndio waandaaji wa mchezo ule kwa yale yaliyojiri. Lakini pia kuna Azam TV ambao ni wadau wakubwa sana wa mchezo Tanzania ambao wao walikuwa live na uhakika wameathirika kwa kiasi kikubwa sana. Ningependa pia nayo nitoe pole kwa hilo. Lakini kuna wadhamini na Robi One Farmers, kuna Silent Ocean, Vunja Bei, makampuni ni mengi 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 sana ambayo yaliungana kwa pamoja kwenda kushuhudia historia ikiandikwa siku ya tarehe 24. Kilichotokea kilikuwa kipo nje ya uwezo wetu, lakini kwa sababu sisi ndo tulikuwa na jukumu la kukicontrol, kwa hiyo ikabidi tulikicontrol. Mapambano yalikuwa takribani 9 au 11 hivi, lakini yaliweza kufanyika mapambano 6. Kwa bahati mbaya mapambano matatu hayakufanyika, ambalo ilikuwa ni main card, ilikuwa inamhusisha Ibra Mafia, lakini kadi nyingine ilikuwa inamhusisha Asemale Welem pamoja na Yohana Mchanja. Opponent wao walipata tatizo ambalo kiafya na kibinadamu tulishindwa kuwaruhusu sisi kama commission waendelee na mchezo, kwa sababu tuliamua kumshirikisha Dr. Hadija kuangalia hali zao, je, wangeweza kuendelea na pambano? Lakini kwa jinsi alivyoangalia ripoti yake ya siku ile ile alituambia kwamba hawatoweza kuendelea na pambano. Japo wengine walionyesha kidogo walikuwa wana nguvu, kwa sababu kama mnavyofahamu masuala ya chakula huwa ina react tofauti kwa kila mtu, inatofautiana na blood group. Kwa hiyo kuna blood group inachelewa kureact, lakini kuna blood group zingine ina react haraka sana. Lakini pia ikireact inatofautiana pia na madhara. Kuna mwingine anakuwa na madhara makubwa na mwingine anakuwa na madhara madogo. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wako weak sana, na ambao tulishindwa kabisa kuwaruhusu kuendelea kwa pambano, kama unavyomshuhudia hapo Alvin Kamikiu, na alikuwa ni miongoni mwa waathirika katika siku ile. Lakini nisingependa kuingia sana kwenye swala la udaktari, kwa sababu tuko na daktari hapa ambaye iliundwa kamati ya uchunguzi tangu siku ile, siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku zote sisi hatukulala hizo mpaka leo hii Jumatatu. Ningependa nimpe nafasi Dr. Hadija atuambie kwa kina nini kilichotokea na mpaka sasa hivi hali zikoje na way forward.
Habari za saa hizi, nafikiri wengi mnanifahamu, ni daktari wa kamishna ya kusimamia ngumi za kulipwa. Majina yangu ni Hadija Hamisi Mcheni. Kama ilivyotokea tarehe 24, kwanza tunaomba radhi mtaharuki, lakini ni kitu kilikuwa cha kawaida. Kuna madhara ya mabondia ambao walikuwa 7, ambao watatu walikuwa makocha, watatu mabondia na mlinzi mmoja ambaye alikuwa anahudumia sehemu ambayo alikuwa mabondia. Kilitokea ghafla baada ya kula chakula kama dakika 40 au dakika 45 hivi, mabondia walianza kulalamika tumbo linawauma, walianza kusikia kizunguzungu na wengine walifikia sehemu wakaanza kupata diarrhea. Lakini ni kitu ambacho ni cha kawaida baada ya kula kile chakula. Unajua wenzetu wametoka nje, hali ya hewa ya huku wengi ilikuwa inawadhuru chakula walichokuwa wanatumia maybe. Kwa hiyo tunasema ni kitu ambacho kinaitwa ni food poison. Food poison si kwa maana ya kuwa walipewa sumu kwenye chakula, hapana. Food poison inaweza kuwa ni bacteria infection au wenyewe personal hygiene.
Inawezekana walikula wakati mikono yao hawajala, hawajanawa au vipi? Maanake kila diarrhea si kama mtu anakuwa anayarisha, si ni tatizo, inakuwa ni food poison, msichukulia kama ni chakula ambacho kimetiwa sumu. Kwa hiyo wengi walianza kujisikia vibaya, walishindwa kuingia kwenye ring, wakaanza kutapika. Kwa maana hiyo mtu anayetapika au anayeharisha ndani ya masaa 24 zaidi ya mara tatu lazima atapungukiwa na maji. Kwa hiyo kwa wale waliharisha zaidi ya mara tatu, kwa hiyo wanapungua, wanavyoharisha wanapungukiwa na maji, wanakosa nguvu. Kuna wengine wanafikia wakati hata kuona wakasikia kizunguzungu wanakuwa hawawezi. Kwa hiyo kwa hali waliokuwa nao kuokoa hali ya mabondia wetu, tuliamua kuwapeleka hospitali na kueleza kamisheni kuwa hawatoweza kuendelea na mchezo, kuwapeleka hospitali. Tuwapeleka hospitali. Kufika hospitali walipatiwa matibabu wote kwa kuongezewa maji, kwa sababu wengi walipungukiwa na maji, Kiingereza wanasema dehydration. Waliwekewa drip, baada ya muda mfupi walikuwa wako salama. Kwa hiyo kutokana na hali zao tulishindwa kuwarudisha ulingoni waendelee na mchezo, na siku zote hatuwezi kuweka public hali ya mgonjwa kwa sababu ni siri ya daktari na siri ya mgonjwa mwenyewe. Kwa hiyo hivyo basi, kwa sasa hivi wako vizuri, wako tayari kuendelea na pambano, na ni tatizo la muda mchache. Wenzetu mnawafahamu walikuwa ni wageni. Kwa hiyo zaidi ya hapo hakuna kingine kilichojiri. Kama mmeona Kamikiu yuko vizuri na wengine wote baada kama masaa mawili matatu walikuwa wako sawa, na sasa hivi tuko nao wote, hali zao ziko nzuri. Asanteni sana. Food poison ni chakula ambacho wamekula, kwa mtu yote kinaweza kupata, walikula na chakula kikaisha. Kwa hiyo food poison ni chakula, ni kwenda kumwangalia mgonjwa mwenyewe, kwa sababu haikuwa na serious issue kusema labda anatapika, kuna sumu, kwa sababu dalili ya chakula ambacho mtu amekula sumu, kuna changes ambazo unaziona. Lakini hawa sudden walipata kutapika na nini, hauwezi ukachukua chakula kwenda kupima. Tuliwacheki wabondia na wakaikiwa drip, haikuwa na haja ya kuchukua sample ya chakula. Kwa hiyo basi after half an hour au one hour baada ya kumaliza drip walikuwa okay.
Hilo lingine unalijibia.
Kwa hiyo hatukuwa na haja ya kuchukua chakula kwenda kufanyia check up, kwa sababu ni hali halisi ambayo ipo. Ndio maana tunaisomea darasani food poison ni nini.
Hili jambo lilivyotokea, kwanza, cha kwanza tulikuwa tuna study kwamba kesi za namna hii zimeshawahi kutokea sehemu gani na sehemu gani. Je, ni mara ya kwanza kutokea kwetu sisi? Na tukajiridhisha kwamba hiki kitu sio cha mara ya kwanza kutokea, kwamba ishawahi kutokea sehemu mbalimbali huko, lakini kwetu sisi ni jinsi gani sasa tunachukulia hatua, kwa sababu tayari promoter ameshaingia hasara, ametumia gharama nyingi sana. Ukiangalia pia pambano liko live, Watanzania walikuwa wanatazama live kupitia Azam TV. Haikuwa kazi nyepesi kukimbia moja kwa moja kwenda kulivunja, japokuwa tulipata baadhi ya tulianza kujifunza pale pale kwamba huenda kuna kipindi tunahitaji pia kuwa makini na wageni wanapokuja, labda kwenye vyakula kuviangalia, labda tulitokuwa tunatakiwa labda tuongee na daktari tumwambie kwamba inawezekana hawa mabondia wakishakuja watuambie labda wanapendelea vyakula vya namna gani, kwa sababu hata kusema waende kwenye mahoteli wapi, vyakula vinavyopikwa ni vile vile ambavyo na sisi wa Tanzania tuna vila. Kwa hiyo niseme tu kwamba hilo jambo lililotokea sio mara ya kwanza kutokea hapa Tanzania, lishai kutokea hata huko South Africa. Nilitoa mfano mmoja leo asubuhi wakati naongea na Wasafi. Kuna pambano lilikuwa linatokea South Africa la Fuzile Zinga, kwamba yeye pia wakati alikuwa anaenda kupanda kwenye main card, naye pia aliugua ghafla na kushindwa kucheza. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, lakini havihalalishi kwamba sisi tuseme kwamba watu waliokuja walijitokeza kuja kutazama kwamba tusiwaombe radhi, au wale wadau waliotoa gharama zao ili pambano hili lifanikiwe tusiwaombe radhi. Hili lipo ndani ya uwezo wetu wa kuomba radhi kwamba kitu kama hiki kimetufunza, next time tuwe makini zaidi kuliko kipindi hiki ambacho kimepita.
Okay. Mtu anapokula chakula ambacho kinakuwa sio kizuri ni kama allergy, umeng'atwa na mdudu, baada ya muda ukichomwa sindano hali inapotea.
Kwa hiyo hata hii hali ilivyotokea, ndio maana tumeweka hospitali, ni muda mchache ana recover, kwa sababu atakapopata diarrhea sumu ikitoka na kwa yuko sawa. Ndio maana tumeweka hospitali, baada ya lisali moja kuwekewa ni fluid aliyowekewa, walikuwa wako sawa. Hatukuwapa treatment ya dawa yoyote, ni sehemu ya kuongezea maji kutokana na kiwango cha maji kilichopungua mwilini. Kumbuka mtu anapokuwa anapata diarrhea anapunguza madini fulani katika mwili, sawa. Kwa hiyo ukimwekea drip ana recover. Kwa hiyo haina haja ya kusema tukae one week au nini, ni masaa yale ambayo anawekewa drip akitoka mzima anaendelea. Tunaitreat ile dehydration, upungufu wa maji aliyokuwa nao. Ukiwa sawa, hatuna kitu kingine cha kufanya zaidi hapo.
Swali lako Bwana Alhaji, sisi hapa mpaka kuruhusu pambano lifanyike, kwanza kama ikitokea incident ya namna hiyo, tunataka ripoti kutoka kwa daktari kwamba au mabondia wapo katika hali gani. Lakini daktari baada ya siku ile ile tulishatoa taarifa kwamba ilikuwa ni food poison, na kiuhalisia food poison ukishaitoa tu ile sumu kwa kutapika au diarrhea pale pale unadhani kwa kawaida unadhani tu unakuwa uko vizuri. Lakini pia kumbuka professional boxing ni biashara, it's a business kati ya promoter pamoja na bondia. Kwa hiyo swala ambalo sisi tushalithibitisha kiafya kwamba bondia yuko salama, ana uwezo wa kuendelea na maisha mengine, linakuja sasa swala la promoter na bondia kujadiliana, ambalo sisi linakuwa halituhusu sisi, tunatuhusu mchezo, kwamba wakishajadiliana kwamba bwana, lile la kwanza alikufanyika, tunaweza tukaingia contract nyingine, tunaweza tukafanya hivi na hivi na hivi, wakakubaliana pale, wakaja tena mezani kwetu, bwana, sisi tushakubaliana kwamba pambano hili tunaweza tukaendelea na plani nyingine ya pili hii, tunawaruhusu, tunawapa kibali na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi, Bwana Alhaji, ni kuondoe hofu, mabondia wote wako freshi, wako salama, na promoter Bwana Anatole amefanya kazi kubwa sana ya kuongea nao. Niwahakikishie tu mafia yako vizuri mpaka kuthibitishia pambano lipo tena wiki ijayo. Nadhani ni jambo la kuwapongeza nao kwa hasara kubwa walioingia siku ya Ijumaa iliyopita.